Ana miezi takriban mitatu hajalipwa hata 100. Kwa hiyo wanaongoza kwa uongo, ndio maana unamuona Kagoma amefuta buruza mahakamani. Ahmed Ally anashtakiwa na Yanga, Ahmed Ally atashtakiwa na Pacome. Amueleze Pacome ni lini alimwambia mimi nimechoka kuchoma sindano. Ahmed Ally anaenda jela. Akishakwenda jela ndio moja kwa moja basi tafuteni msemaji mwingine. Bodi ya ligi wanaangalia. Anaongea tena kauli za ajabu hizi anatupeka sisi moto. Bodi ya ligi liangalieni hili jambo, huyu mtoto anatakiwa afungiwe. Wao unaowaona wasemaji wakina Mandala Simba, Kisugu, Dr. Mohamed Mzalamo na wengine wote hawa hawana kadi za wanachama.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mazungumzo, na leo niko na Kizinga hapa, tunaenda kupiga na story. Tunajua wana kibarua dhidi ya MC Alger chini ya German Machine, ambapo ametoka kupata matokeo dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa NBC mara baada ya kupotea dhidi ya Al Hilal Omdurman, watoto wa Ibenge. Mambo vipi?
Bana shwari.
Kwema.
Kwema kama kawa.
Mungu awasaidie.
Bana Mungu atusaidie afya njema.
Pengine utofauti umeshaanza kuona baina ya German Machine na Miguel Gamondi.
Kwanza German Machine gusa moja achia twende kwao. Na hii mara nyingi napenda kuambia Watanzania waelewe, tumepata mali Dar es Salaam Young Africans. Gusa moja achia twende kwao. Hiyo imeguswa juzi hiyo na Namungo. Ile ilikuwa ni nusu ya Dar es Salaam Young Africans tunaifahamu sisi. Mali inatoka kwa Pacome Zouzoua inakwenda kwa Duke Abuya. Gusa achia twende kwao. Duke Abuye anagusa, anaachia tunaenda kwao, anachukua Chama Clatous. Chama Clatous anachukua mali. Pacome alikuwa kwenye eneo la Kibabage kule. Ile kwa upande wa kwetu kule Kigoma tunaita mchomoko. Kuna vigari vinaitwa mchomoko. Yaani yule Pacome alikuwa kama kaingia kwenye gari mchomoko. Spidi alizotoka nazo pale, spidi mbaya mno mchomoko. Wakati huo Chama yupo anafanya vitu vyake vile vya locomotive. Anawalaghai wale mabeki. Wakati huo katika masikio yake anasikia mlio wa Pacome Zouzoua ukimwambia nakuja baba, nakuja baba, spidi 150. Huyo kashafika, anamwekea kwenye njia, mtu anaweka kamba. Chuma ya pili. Ile ndo Yanga yetu ile tunaijua sisi. Yanga ambayo haijapigwa msumari wa aina yoyote. Ndio ile pale.
Pengine Pacome Zouzoua mpaka sasa bado hajasaini mkataba, na upande wa pili wanamwangalia kwa namna moja au nyingine, na dirisha dogo linafunguliwa tarehe 15 mwezi huu.
Tulishawazoea. Moja kati ya watu ambao hawana watu bora na sahihi wa kutafuta wachezaji ni majirani zetu. Mara nyingi sana lazima waangalie kwamba nini ambacho sisi tunakifanya na wao wachukue. Kazi wanayo ya kuhakikisha wanamsaini mchezaji kwa maneno, sisi tunawaruhusu waendelee kumsaini. Ukimwangalia Ki Azizi Stefan walizungumza. Kwa wewe hebu yaishi kwenye maneno ya kuzungumza, kwa sababu moja kati ya watu ambao ni waongo duniani ni majirani zetu Simba. Ni waongo dunia nzima, mimi nakwambia. Waongo mpaka leo wewe umeambiwa, suliambiwa Benchika amekwenda mke wake na matatizo. Mbona hujatoa taarifa kama mke wake kashapona au bado? Kwani waongo. Wakaja wakatuambia Ki Azizi Stefan mkataba hana, wanamchukua. Ni mali ile. Umeelewa bwana? Sasa wamehamia kwa nani? Kwa hiyo waliwadanganya kuhusu Ki Azizi Stefan, wakawadanganya kuhusu Mr. Kipara, mpaka leo hakuna majibu yoyote. Kwa hiyo ni waongo, na nawaambia mimi hapa, nawaambia Pacome Zouzoua ni mali sio ameshika, ni mali ambayo haiuzwi, mali halali ya Dar es Salaam Young Africans. Mali kama ile Pacome aende akakae sehemu ya ajabu ajabu. Mchezaji Kagoma mwenyewe hapa hajamalizia stahiki zake, aende kwenye njaa. Na anamuona kabisa Kagoma mpaka juzi ile kafuta kila kitu kafuta, alafu akakaa sehemu yenye njaa bana, yeye atakuwa hajitaki.
Pengine huu uongo wao hata kwa Aishi Manula, manake amesema alikuwa hayuko vizuri kiafya ndio maana amemwacha.
Waongo Simba, Aishi Manula mzima yule. Aishi Manula anachukua begi kila kitu yuko kwenye orodha ya safari. Lazima ukague squad yako iko safi na salama, na ndio maana daktari wa timu huwa anatoa tathmini ya wachezaji na kikosi chake. Tuna injury ya fulani na fulani, hatutakuwa naye katika msafara wetu. Aishi Manula ni mzima wa afya, nenda kamwangalie Kinondoni dukani kule. Yupo Aishi Manula anapiga kazi na anakuambia kabisa mimi mzima wa afya. Umeelewa? Kwa ni waongo, ishi kwenye hili nalokuambia mimi Simba ni waongo. Waongo kwa Benchika amekwenda kumwangalia mke wake mpaka leo hajarudi, hawajatupa taarifa mke wake kafa au mzima wa afya. Waongo hapa Tanzania. Angalia kuna wachezaji mpaka sasa hivi mnatakiwa mpaze sauti. Hamisi Mtanzania huyu Anatakiwa paziwe sauti kama alivyopaziwa sauti Faisal Mfetoto. Akasaidiwa. Kijana wa watu maskini ya Mungu katoka Kenya kule amekuja hapa. Kandarasi ya miaka miwili mpaka leo mara ya mwisho kumuona uwanjani lini? Basi mwacheni, kiwango kimeshuka, mwacheni akatafute akapandisha kiwango sehemu nyingine. Mpaka leo hii mtoto ana takribani miezi sijui mingapi acheze hata uwanjani hayupo, viatu vyake viko mvunguni kwa kitanda, vinaoza chini huko viatu vya Hamisi. Tunafanya nini? Tunatakiwa tuokoe kizazi chetu hichi. Mtoto yule ana kandarasi ya miaka miwili, huu ni mwaka wa mwisho, ana miezi takribani mitatu hajalipwa hata 100. Kwa hiyo wanaongoza kwa uongo, ndio maana unamuona Kagoma amefuta, anataka pesa zake.
Kwa hiyo tuwatarajie kuona FIFA.
Sio FIFA. Kesi ya kwanza inaanzia Spotanza. Spotanza wanatakiwa wajitokeze kuwasaidia wachezaji. Wasipowasaidia sisi tutapaza sauti kwa mama Mheshimiwa Rais. Kama alivyomsaidia Fei, amsaidie na kijana wa watu wa Misri huyu Mtanzania. Wasitumike kuharibu Watanzania wachezaji wetu vipaji hivi. TFF na bodi ya ligi wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha kila sehemu wanapata vipaji vitakavyokuwa ili taifa. Hamisi yule pale ni Mtanzania, asaidiwe kama alivyosaidiwa Fei, apewe stake yake. Hamisi anataka kwenda KMC kwa mkopo, klabu yake inataka impeleke Kiluvya United ligi daraja la kwanza.
Kiluvya kabisa.
Kiluvya kwa ligi daraja la kwanza, mko serious? Ametoka Kenya, umpeleke ligi daraja la kwanza. Kakataa, sema siendi huko. Wakamwambia kama uende mjeuri kaa pembeni. Mpaka leo hii viatu vyake viko chini ya kitanda.
Pengine ulimsikia msemaji wao anasema kuwa hamwezi kumzuia, jua hamwezi kulizuia kwa ungo. Yeye ataendelea kuongea tu kama kawaida.
Sasa alichokisema yeye, tunarudisha kijiti hichi kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi sisi mara nyingi tupo kwa kufuata utaratibu wa TFF na bodi ya ligi. Wasemaji wetu, bodi ya ligi ilitamka kwamba wazi wazi inakuja na sheria kali dhidi ya wasemaji wetu. Kwa nini bodi ya ligi wamekaa kimya? Sheria zao ziko wapi dhidi ya watu? Wanakwenda kuharibu mpira wetu. Ametoka kukashifu taifa, ametoka kuwakashifu akina mama Ahmed Ally. Bodi ya ligi mpo tu mnamwangalia. Iko wapi kauli yenu kama wamiliki wa mpira wetu? Anakuja kuongea vitu vya ajabu, mnaona. Anamfananisha mama mjamzito na Pacome Zouzoua kuhusu sindano. Umeelewa? Ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie, watoe adhabu kali dhidi ya hawa watu. Wanakotupeleka ni kugumu. Kugumu sana. Wewe unasema sindano kama mama mjamzito, na maana Pacome Zouzoua. Pacome mimi nakaa naye Pacome na kwenda kule mara nyingi kule maskani yao. Napiga story pale naondoka. Ananiambia Kapteni Kizinga, Ahmed Ally mimi namburuza mahakamani. Ahmed Ally anashtakiwa na Yanga, Ahmed Ally atashtakiwa na Pacome. Amueleze Pacome ni lini alimwambia mimi nimechoka kuchoma sindano. Ahmed Ally anaenda jela.
Kwa hiyo tutegemee.
Tegemeeni kumwona Ahmed Ally anakwenda jela. Akishakwenda jela ndio moja kwa moja basi tafuteni msemaji mwingine. Mwekeni Mandala. Mandala Simba.
Kwa hiyo ile kauli yenu inatimia, mnampoteza.
Tunampoteza basi. Basi. Amepotea. Ahmed Ally umepotea kwenye ulimwengu wa usemaji. Anafanya kosa, hebu angalia, na mimi nahisi kabisa pale kwenye klabu yao kuna watu wanampa kichwa huyu mtoto, wanamtia kichwa. Ahmed Ally kuna watu wanamtia kichwa. Kwa nini? Ahmed Ally anapigiwa simu na kituo cha redio, anaulizwa kuhusiana na kupokea barua, anasema nakili wazi wazi, nimepokea barua kutoka Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo lipo kisheria, siwezi kuzungumza chochote. Amekuwa mpole kama kuku aliyepigwa na mvua, kama mpole. Lakini baada ya kutiwa kichwa ndani ya klabu yake, akaja yani na spidi, sitaacha jele, sijui ni mashine mashine, tawapelekea moto. Unampelekea moto nani? Nani unampelekea moto?
Sema muongeze zifike hata B15.
Ndio anatupelekea sisi moto. Muona kama zao hizi? Na bodi ya ligi wanaangalia. Anaongea tena kauli za ajabu hizi, anatupelekea sisi moto. Bodi ya ligi liangalieni hili jambo, huyu mtoto anatakiwa afungiwe. Kwa sababu kuna vitu vya msingi Ali anatakiwa vizungumze. Ahmed Ally anatakiwa azungumze vitu vya msingi. Mimi mara nyingi ni muumini wa maendeleo mazuri. Mara nyingi huwa nawasemea watu kwa sababu ni kapteni wa mashabiki. Kuna kitu wanatakiwa kukifanya klabu ya Simba. Wanatakiwa watoke kwenye zama zile waingie sasa kutumia rasilimali watu.
Klabu ya Simba bosi amekuja kwa sababu ina watu. Kama sio wingi wa watu angeenda hata wapi huko, umeona, umeelewa? Ken Gold haina mashabiki, angekwenda hata kule. Lakini amekuja Simba kwa sababu kuna mashabiki, kuna wapenzi na wanachama wengi sana. Sasa wale watu tumia rasilimali ile kwa ajili ya kuinufaisha klabu. Kachungulia kwenye akaunti ya Simba kuna bei gani? Toka 2018 wao unawaona wasemaji wakina Mandala Simba, Kisugu, Dr. Mohamed Mzalamu na wengine wote hawa hawana kadi za wanachama. Nenda kwa Mandala kamwangalie. Ukikuta Mandala na kadi ya wanachama kama niliokuwa nayo mimi ya 29,000, njoo uchukue 100,000 hapa.
Kumbe hana.
Hana, atatoa wapi na kati timu yenyewe viongozi wenyewe hamna kitu. Watoto wa 2019, 2018, 19 wanaoshabikia mpira sasa hivi wa Simba, wakina William Simba, kina Kinyago Simba, kina Mandala, wote hawa kadi ya wanachama hawana. Na Kisugu pia kamkague. Mkutano mkuu wa Simba Kisugu ndani ya yumo mule.
Sheikh Kisugu hana kweli?
Anatoa wapi kadi ya wanachama Kisugu atapata wapi? Na kati toka 2018 wamepigwa stop. Hakuna kadi ya wanachama. Sasa vitu vya msingi vya kuzungumza ni hivi. Nani asiyependa pesa? Labda nikuulize wewe.
Kila mtu anapenda pesa.
Kila mtu anayependa pesa. Ukiuona mfereji, tajiri yoyote huwa anatengeneza mfereji wa pesa. Simba viongozi wake wakiingia front kwa ajili ya kupambania namna gani wanachama waingize pesa. Mfano mzuri ni Wekundu wa Makumbusho. Wekundu wa Makumbusho hapo wapo wengi takriban 200. Kama wewe tayari umeshafanikisha mchakato wa kusajili wanachama, hao wako tayari muda wote tu wanazunguka na vigoma, lakini timu klabu haiwatambui. Hapa Makumbusho na wanapiga watu piga piga kelele, zunguka na vigoma goma vyao, lakini klabu haiwatambui. Lakini kama wangekuwa wameingia kwenye mfumo 29,000 mara watu wako 200, klabu imeingiza bei gani? Imeingiza pesa nyingi sana. Lakini nani wa kusimamia haki ya hivi vitu? Mimi nawaambia siku zote, tajiri, kama kweli umerudi kwenye timu, hakikisha unarudisha rasilimali zitumie kwa ajili ya manufaa ya klabu. Si unaipenda? Mimi na vitu viwili takriban vya kueleza Watanzania. Unakumbuka Azam katika mkataba wa haki za kurusha matangazo ya hivi vilabu vyetu, tajiri alikataa tena mbele ya hadhara kabisa, akasema mimi sipo tayari kuchukua bilioni 41. Mimi nimefikisha Simba kimataifa, Yanga hawa hawajaenda kokote, sichukui hiyo. Azam ongeza. Azam akasema sisi hatujafuata wewe umepeleka wapi, tunaangalia timu ina watu wa kiasi gani. Yanga na watu, wewe una watu, tunataka tutoe bilioni 41. Basi bosi alikataa. Jiuliza, sawa, kwa sababu bosi amekataa ina shida fresh. Azam akasema kama hivyo basi hamna shida, tutatafuta wengine. Wakasaini na Yanga, dili lika mezani. Wakaendelea, lakini tajiri anatoka hapa na kwenda Dubai. Wazee wa Simba wenye timu yao
Wanalia sana Simba ikifanya vibaya.
na wanachama wakakaa kikao, wakati huo yupo Babla, wakamwambia tajiri ameikataa hii pesa kwa nini? Atupe sababu. Azam anatoa bilioni 41, hajaweka chochote kwenye jezi yetu. Lakini tajiri tumempa kwa bilioni 20. Ipi kubwa? 41 ni kubwa kuliko 20. Tunalamba hela hii. Wakachukua ile hela katia mfukoni kwa heshima ya rais, hawajasaini mkataba waziwazi. Wakasaini kimya kimya bila cameraman. Kilichofuata bosi akatoka. Wanatakiwa watu waangalie hapa sababu za Mo kujitoa kwa kipindi kile ilikuwa ni hizi hapa, kwamba watu wamemdharau kuchukua pesa ikiwa yeye amekataa, akakaa pembeni.
Akasusa.
Yeah, na sana najua kabisa hapa mchakato wa kusajili wanachama ushafungwa. Kakaa pembeni tuwaone hizi bilioni 41 zitawafikisha wapi. Wakaanza kupigwa na kitu kizito na bilioni zao 41 zishaisha.
Pengine tuje hapa kwenye dirisha la usajili linaenda kufunguliwa tarehe 15, Young Africans na nyie mko kwenye mlolongo wa kuongeza nguvu. Wewe unadhani timu yako iongoze nguvu sehemu gani? Huku upande wa pili wakiwa wanalia sana na Faisal Salum Feitoto, yani wanalia vibaya mno, wanalia naye.
Kwanza mimi na imani sana na uongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi, rais bora kabisa, rais aliyeletwa na Mungu kwa mpango mzuri kwenye klabu yetu, Engineer Hersi pamoja na wengine wakina Rafati Ibrahim Samuel, ni viongozi ambao wako smart. Wakishirikiana na benchi la ufundi pamoja na German Machine, wataangalia ni wapi ambapo tunatakiwa kuongeza, wapi ambapo panavuja tuzibe. Kwa hiyo kila atakachokuwa amekizungumza yeye, kwanza na kuibia siri, kuna watu bado wapo pale klabuni, kuna watu wanafanya mazoezi pale, kuna mashine moja iko pale, ile mashine ile Ni mtambo wa mabao.
Kazi yake anafanya mazoezi tu.
Yaani yeye alikuwa anasubiri dirisha dogo, ile mashine inatambulishwa. Yaani yule msimu unaishi, yaani mpaka sasa hivi mazoezini pale. Pale Victoria mazoezini, unaambia mpaka sasa hivi ana goli 38. Mimi nakwambia ana goli 38.
Na kadi nyekundu. Mazoezi haya.
Mazoezini pale, yupo na timu anafanya mazoezi, anausubiri mkataba kwa hamu. Ana magoli 38. Huyo baba akiingia, yaani nakwambia mechi tano za kwanza ana goli 10, top scorer. Mimi nakwambia
Kwa hiyo Dube pembeni.
Dube, Baleke na wengine wale watakuwa chini yake. Sasa wajiandae kumpiga misumari. Huyu haibiwi chochote. Dube salibia socks. Dube socks na viatu hamna yule.
Ndio maana mlikuwa mnataka kumfungua.
Ndio maana unaona vile zimepigwa dua za hatari. Mimi nakwambia viatu vimerudi, socks zimerudi. Imepigwa dua ya hatari. Ina daunaka kastajibu amina, viatu hivyo hapo. Vikasogea.
Vikaja wenyewe.
Vikaja viatu. Wakajitokeza watoto wadogo. Mtoto mdogo jue hana dhambi. Wakawekwa watoto takriban 50. Wakaambiwa wasomee dua wachezaji wetu. Unaona anapita Azizi pale, mtoto anamshika kichwani. Ina daunaka kastajibu amina, Azizi asema amini. Pita. Dube njoo na miguu yako, anamshika miguu. Ila daunaka kastajibu amina, anaitikia amina. Umekoswa tayari. Mara viatu vya Dube hivyo vikarudi. Vilikuwa vimeibiwa. Viatu na socks vilikuwa vimeibiwa. Wewe Dube mechi ana Al Hilal Mdumange, unamwona Dube yupo na mali mguuni, yeye anadondoka mwenyewe chini. Dube uko unamfahamu mpaka Kafu amesikitika. Kafu analalamika, anasema Engineer Hersi, huyu mtoto hakuwa hivi huyu. Huyu mtoto kwenye michuano ya kimataifa ya kuqualify, unamwona Dube anafunga magoli. Mpaka wa Zimbabwe wenyewe wameumia sana. Engineer anawatuliza wa Zimbabwe. Tulieni. Dar es Salaam Young Africans ni timu ya wana Afrika Mashariki na Kati. Ni timu ya watu wa Burundi, timu ya watu wa Zimbabwe, wa Ethiopia, Kenya, Kongo na wapi. Ni timu yenu. Sisi ndio waokozi wa mpira huu kutoka kwenye ngozi za ngozi nyeupe. Unajua mpira wa Afrika umeshikiliwa na Waarabu. Mwokozi wa kwenda kuvunja ngome ni Dar es Salaam Young Africans. Ndio anatakiwa aende akavunja utawala wa soka la Kiarabu. Kuleta kwa mtu mweusi huku ni sisi. Na ndio maana East Africa Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee inayowakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo hao wanaoleta fitina wanakuja kudhulumu haki za watu wa Afrika Mashariki na Kati. Tunacheza sisi na Mamelodi Sundowns hapa, klabu bingwa. Wanakuja wa Kenya, wanakuja watu kutoka Uganda. Tunaangalia nao mpira pale, wanafurahi timu yao hii. Wewe kwa roho yako mbaya na chuki, kwa kuona injinia amepata urais wa kuongoza vilabu vyote. Rais wako huyu, rais wa Azam yule, rais wa Simba yule, japokuwa wajeuri, lakini Engineer Hersi ndo rais wao.
Rais wao wote.
Rais wao wote hawa. Wote unaona wanafanya fitina. Wote rais wao.
Wanaocheza mechi zenu.
Tushashtukia. Tushafunga kabisa pap. Yeye hata warukeruke kokote. Tushafunga pap.
Sasa hivi hamtaki masuala ya ajabu tu.
Hatutaki masuala ya ajabu. Wewe kwenye dua nani anapindua? Kwenye dua huwezi kupindua kitu. Kwa hiyo wachezaji wote na mimi nakwambia hivi, kesho Jumamosi utaona anachokwambia mimi kwamba dua iliyopigwa watoto wadogo walivyosomea dua wachezaji wetu, nenda kaangalie game ya kesho, utakuja kuniambia.
Okay, shukrani.
Mwarabu atafanya kitu kibaya sana. Mwarabu atakuwa anaulizana na wenzake. Unajua Waarabu wale wana namna ambavyo wakiangalia timu. Wakati tunakwenda kucheza na Club Africain, walikuwa wanajiuliza huyu Aziz Ki, kwanza picha linaanza kabla ya kuingia uwanjani kashabadilisha jezi. Namba 10 huku ya kukaa huku imekuja huku mbele, wanajiuliza vipi? Sasa hivi watakwenda kuulizana kesho. Yaani wanaulizana, yani nyimbo ya Harmonize wataisikia kesho. Wakiulizwa watakuwa wanaambiwa mani alladhi yadribu Dar es Salaam Young Africans, ni nani ambaye atakuja kuifunga Young Africans? Watakuwa wanaulizana, majibu watapata kesho.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.